Mtazamaji na msikilizaji, tukukaribishe sana kwenye kikombe cha gahawa, na kama ambavyo tulikuahidi kwamba 2025 basi moja kwa moja kikombe cha gahawa kitakuwa kinakujia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya video moja kwa moja. Mimi naitwa Morris Kembo, Morryk. Karibu sana kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Morryk 88 MORRYK88, alafu share kwa ndugu jamaa na marafiki ili wengi waweze kujifunza zaidi juu ya kikombe cha gahawa, story za maisha ya ndugu zetu, kile walichopitia mpaka hapo walipo. Tunasikilizwa pia kupitia 103.3 Classic FM Radio na tunadhaminiwa na madhabahu ya Yesu Kristo Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kwenye kikombe cha gahawa leo niko na mgeni wetu anaitwa Daniel Chacha. Ametutembelea leo kuja kuzungumza na sisi mengi sana. Ngoja tumsikilize Daniel Chacha, story yake ilikuwaje, maisha yake yalikuwaje, kivipi na kwa nini yupo na sisi siku ya leo. Basi karibu sana. Hatupo kwa ajili ya kumhukumu, hapana, ila tupo kwa ajili ya kujifunza kupitia maisha yake. Kuna kitu tutajifunza moja kwa moja. Karibu sana. Gahawa iko tayari, ongeza kashata, twende sawa. Daniel, habari za muda huu ndugu yangu?
Ni njema kabisa.
Eh bwana, karibu sana.
Asante sana.
Nikukaribishe sana.
Asante sana.
Kwanza kwa ambao ndo wanakutazama kwa mara ya kwanza, wangependa kufahamu unaitwa Daniel Chacha kama ambavyo nimekutambulisha, ni mwenyeji wa wapi, umezaliwa lini na maisha yako, background yako ya makuzi yako yalikuwaje? Karibu sana Daniel.
Mimi kwa majina naitwa Daniel Samuel Chacha, ila maarufu kama Daniel Chacha, na nimezaliwa mkoani Morogoro tarehe 23 mwezi wa 7, mwezi wa 3, tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 1996 hospitali ya Sangasanga pale kwenye kambi ya kijeshi.
Ndio. Okay.
So babangu alikuwa mwanajeshi pale miaka hiyo.
Ah, okay. Wapi Tanga?
Morogoro.
Ah, Morogoro. Okay.
Na nimekulia kijiji kimoja kinaitwa Pula Mbili. Nimesoma shule ya msingi Kidugalo.
Okay. Morogoro hiyo yote.
Hiyo yote ni Morogoro.
Okay.
Kwa makuzi yangu ni pale mpaka 2012 ndio nikamaliza darasa la 7, na 2013 tarehe 5 mwezi wa 3 ndio nimekuja huku mjini.
Dar es Salaam. Na wewe ni mtoto ngapi kwenye familia?
Mimi kwa mama yangu ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Ila kwa baba yangu sasa kidogo ndio maana idadi tuko wengi sana.
Baba alikuwa na wake wangapi au baba alikuwa na
Baba alikuwa na wake zaidi ya 6.
zaidi ya 6? Aise.
Tupo kwa baba kama tuko zaidi ya 22.
Aise, na mama yako alikuwa ni wa kwanza wa
Mamangu ni wa 4 kama sikosei.
Kwa kuna wengine wawili hapo nyuma tena.
Kuna wengine watatu nyuma yake.
Kwa jumla kama 6 7 hivi. Okay, sawa. Darasa la 7 unasema ulimaliza 2012. Na elimu yako ilikuwaje? Yaani wakati unasoma maendeleo yako ya shule yalikuwaje?
Maendeleo ya shule yalikuwa ni mabaya sana, kwa sababu shule yenyewe kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara 4.
Kwa nini? Kwa nini mtoto wa mwanajeshi?
Mazingira ambayo nimekuwa nayo, kwa sababu mimi sikukuwa na baba. Ni wale wanajeshi ambao walikuwa wamekuja kama kikazi, ndio katika kupita pita kwa kwenye vijiji vya Wakwere ndio akakutana na mama yangu nikazaliwa huko.
Ah, okay.
Kwa pale nyewe kwenye kambi nimekaa kwa muda mfupi, baadaye nikarudishwa kule kijijini kwa mama yangu ambako ni Pula Mbili sasa.
Okay.
Ndio tumekulia kule, na baada ya hapo, baada ya baba kustaafu 2006 akaamua kuondoka kwenda Musoma kwa sababu babangu mimi ni Mkuria.
Ah, okay.
Baada ya kwenda Musoma, kwa sababu mama alikataa kwenda Musoma, ilibidi mama abaki kule kijijini na baba asafiri na familia nyingine kwenda kule Musoma. Kwa hiyo baada ya hapo tukalelewa na mama sasa. Ndio maisha kaanzia hapo.
Mama alikuwa na mume mwingine au mama alirudi nyumbani kwa wazazi?
Mama alirudi nyumbani kwao,
Kwa hiyo ukawa unalelewa na babu, bibi.
na amini bibi, kwa sababu babu alishafariki, hata mama yenyewe alikuwa ana miezi michache tu ametoka kuzaliwa mamangu, ndio baba yake mzazi anafariki.
Ah, okay.
Kwa hiyo tumekuwa na bibi. Na 2007 baada ya kuzaliwa mdogo wangu ambaye ni wa pili, baada ya hapo mama, baada ya muda mfupi baadaye akaja huko Dar es Salaam kwa ajili kutafutia sisi riziki ya kula.
Maisha na wewe ukabaki na bibi.
Sasa mimi ndo nikabaki na bibi na wadogo zangu wawili.
Kwa nini ulikuwa hupendi shule? Yaani kwa nini ulikuwa unaenda shule kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara tatu? Kwa nini?
Yani kwa sababu kwanza ile 2007 niliingizwa kwenye chama cha kichawi.
Chama cha kichawi.
Nikaanza 2007.
2007 ukiwa na umri gani?
Wakati nitapiga sio vizuri kwa sababu kidogo
Umezaliwa 96?
96. 2007 kwa takriban miaka 11.
Nikaingizwa kwenye kile chama.
Ilikuwaje? Yaani uliingizwaje ingizwaje?
Kwanza kabisa nilianza kama naota ndoto. Naota na safiri, yani kwenye anga na paa. Yani nikitaka kwenda mahali naona nimefika haraka. Pia nilikuwa naona kama nafika sehemu, yani nilikuwa naupenda zaidi usiku kuliko mchana, kwa sababu ya vile ambavyo nilikuwa kama wanasema sasa hivi wana enjoy ile kusafiri. Yani unashangaa tu upo angani lakini unatembea. Kwa baada ya hapo, baadaye nilipoanza kujitambua sasa 2008, kwa sababu ilichukua muda,
Na ulikuwa na watu au ulikuwa unapaa mwenyewe?
nilikuwa na watu ambao wananifundisha kazi.
Na ni watu ambao unawafahamu,
Watu ambao nawafahamu, wengine ni ndugu zangu, kaka zake na bibi. Hasa ndo alikuwa mwalimu anafundisha,
kakake na bibi ama ambaye unamuita babu, ndo alikuwa kama mwalimu wa kufundisha uchawi.
namuita babu, ndio kila kitu alikuwa anasimamia pale. Kwa hiyo sasa baada ya 2008 sasa nikaanza kujitambua, ndio nikaingizwa kwenye viapo kwamba rasmi naingia kazini, kwa sababu nishapanda daraja, kwa sababu lazima uanzie kwenye uwanga alafu ndio uje kwenye uchawi.
2008. Aha, kwa kumbe kuna utofauti kati ya uwanga na uchawi.
Ni vitu viwili tofauti.
Unaanzia kwenye uwanga ndo unakuja kwenye uchawi.
Kwenye uchawi ndio.
Uwanga ni nini?
Uwanga ni mtu ambaye anatumikishwa, aliyekuwa naye kuna watu wanawatumikisha ila kwa maelekezo maalum.
Ah, yani anawatumikisha watu lakini naye anatumikishwa.
Na kwa anafanya ile kazi kwa maelekezo. Yani kazi ya mwanga ni kuchosha. Yani mtu kwamba asubuhi anaamka amechoka, yani mwili wote unauma.
Okay. Huyo ndo kazi ya mwanga.
Huyo ndio mwanga kazi yake, kuhakikisha kwamba kama kuna mashamba na kutumikisha kule, kama kuna kuvuna, wakati mwingine ukamfanya usafiri wako wa kupeleka sehemu mbalimbali, kwamba ile tu kwamba kuhakikisha kwamba mtu akiamka asubuhi anakuwa yuko hoi. Kwa hiyo ukitoka hapo sasa ndio unaingia kwenye viapo vya uchawi sasa.
Na kigezo gani kinakufanya uwape mpaka upande daraja uingie kwenye uchawi?
Kwa sababu uchawi ni daraja la tatu, daraja la pili ni la uwanga, la kwanza ni kama ndoto. Kwa hiyo mtu anapokuwa daraja la kama ndoto, baadaye anapokuja kugeuza zile ndoto kuwa kitu asilia pale, wanaangalia unapokeaje ile taarifa.
Kwa hiyo daraja la kwanza ni kama ndoto, yani wale watu wanakwambia nimelala, nimeota na paa, nimeota naruka, niko makaburini, pale ndo unaingizwa.
Niko makaburini, ndio daraja la kwanza kabisa, ndio naingizwa pale
Kwa hiyo baada ya pale wanakuja kukuangalia umepokeaje hizo taarifa.
baada ya kuona sasa, kwa sababu hapo unaona ni ndoto, lakini kuna ile live ambayo unakuwa moja kwa moja sasa unajikuta huko kule na watu wanasherehekea, kwa sababu ni mahali kama huku duniani watu wanavyoishi. Kwa hiyo baada ya pale wanaangalia unapokeaje na ukiridhia, ndio baada ya hapo sasa unaanza kufanyishwa kazi. Wanaangalia utii, kwa sababu na kule pia unategemea na utii wa mtu. Kama ukiwa mnyenyekevu na mtii, manake kila utakachoambiwa utakuwa unafanya, basi ndio kunaweza kukupandisha madaraja. Kwa hiyo kwenye utii pale ukishavuka hilo daraja la kwanza kwenda la pili, ukishaanza kutumwa, kwa mfano labda unaambiwa kamtoe mama yako leo aende labda Kongo kwenda kuvuna kule mazao, wewe bila kupinga unatekeleza lile agizo, unampeleka kule, anaenda anafanya kazi, baadaye anarudi Tanzania.
Kwa mama unampeleka kwa.
Kwa hiyo vile ambavyo utakavyokuwa unakubali kwa familia yako, sababu inaanzwa familia yako, afu baadaye ndio unaenda kwa watu wengine,
Yaani kabla ya watu wengine interview inabidi uanze na familia yako na ukubali na uwatumikishe,
familia yako, ili utumikishe wale ndugu zako.
ndo unaenda kwa watu wengine.
Alafu ukishafanikiwa hapo, ukishafaulu, ndio kanafuata ni kwa watu wengine ambao wanazunguka ile eneo ama kwenye mikoa mingine.
Hiyo ni hatua ya pili sasa.
Ni hatua ya pili ambaye baada ya kutoka kwenye kukubali kwa ndugu zako ndio unaapishwa, unakwenda kuapa kwenye kiapo cha kinywa, kwa sababu kiapo cha kinywa kiko mara mbili. Kiapo cha kwanza unaapa kwa kuwa mwanga, umekubali. Alafu kiapo cha pili unaapa ukiwa mchawi.
Anayekuapisha ni nani?
Ni mkubwa wa hicho kitengo kule mahali ambako, kwa sababu kuna maeneo kabisa yametengwa.
Na kwa kila
Kama unavyoona kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna serikali za mitaa, kuna mjumbe, na kule wenyewe ndio kuna mifumo hiyo hiyo.
na
Kwa hiyo kama kwa mfano unatakiwa kutawala labda Temboni tu, unamuona mkuu hapa wa anga la Temboni ndio anakuapisha.
okay. Kwa ukitaka kuvuka kwenda stage nyingine pia kuna mkuu wa hilo eneo.
Kuna mkubwa mwingine, kwa sababu kuna leseni tofauti tofauti za kufanyia kazi. Kuna leseni ya mkoa, afu kuna leseni ya wilaya, afu kuna leseni ya kijiji, Alafu kuna leseni ya taifa, alafu kuna leseni ya kimataifa.
Hatari sana. Hiki ni kikombe cha gahawa. Mimi ni Morris Kembo, Morry K. Asante kwa kuendelea kusubscribe, endelea kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, endelea kutuma komenti yako na sisi tutaendelea kuisoma hapa moja kwa moja. Tuko na Daniel Chacha, amefika hatua ya pili sasa. Hatua ya kwanza ni ndoto, hatua ya pili ni uwanga. Kwa ukisikia mtu anasema yule mwanga yule, hiyo ni hatua ya pili.
Hatua ya pili,
Hatua ya tatu sasa ni kuingia kwenye uchawi.
uchawi mwenyewe kabisa.
Unatokaje kwenye wanga kuingia kwenye uchawi? Kuna kichochote unakitoa au kuna namna gani? Yani kuna kigezo gani kwamba huyu sasa ameverify kutoka kwenye wanga aingie kwenye uchawi?
Kuna sadaka maalum ambayo ndio itakuvusha hapo kwenda kwenye uwanga
Sadaka namna gani?
wa mchawi.
Sadaka namna
Sadaka ni ya damu ya kutoa, lakini inategemea hapo unachagua wewe unaapishwa kwa damu ya nani, ya mama, ya baba au ya kwako mwenyewe. Mimi binafsi nilikuwa naapa kwa damu yangu mwenyewe.
Kuna ya rafiki labda,
Rafiki, kuna ngazi lakini sio hiyo.
lakini hiyo ngazi lazima awe baba au mama,
Yaani ni damu, kwa sababu kama utakubali kwa damu yako manake ni ya mama yako na baba yako iko pale tayari.
manake wafe.
Yaani ukishatoa ya kwako tayari, manake hata damu ya wazazi wako iko chini yao. Kwa hiyo ni wewe ambaye baadaye ukitakiwa kutoa damu ya mzazi haitakuwa kuna ugumu sana, kwa sababu tayari umeshaiwakilisha pale, ni wewe tu ukisaini na lile tukio linakwenda kutokea vile vile
Kwa kabla ya hapo unaweza ukakubali ukatoa damu yako mwenyewe.
mwenyewe.
Na ukisema naanza na damu ya baba au ya mama, ina maana wanakufa, si ndio?
Unaua
Wanakufa. Kwa wewe uliamua kuanza na damu yako mwenyewe.
Ndio.
Na hicho kiapo unakula wapi? Nyumbani au sehemu gani ambapo unapewa hicho kiapo?
Kule kuna eneo maalum ambalo huku nyinyi mnaita madhabahu duniani, na wenyewe kule kuna sehemu maalum imejengwa vizuri na kuna wakubwa wanakaa pale, unavyoapishwa, kuna sherehe zinafanywa pale na mataifa yanakuja pale kusherekea kwamba kuna mtu anakuwa mkubwa. Kwa hiyo lazima waje wakubwa wenzako ambao wana iko cheo wa kutoka mataifa mbalimbali. Wao wakishafika pale ndio wanashirikiana na wale wakubwa wa pale ambao wanaapisha. Kwa hiyo ukishaapishwa tayari na wale wakubwa wa lile eneo, wale ambao wa level yako ndio unaambatana nao kuanzia pale
Na huko unakosema kule, ina maana ni kuzimu.
kuzimu, sio duniani.
Aisee. Ili mtu afike kuzimu anatakiwa awe na level gani?
Na kwenyewe kuna level, kwa sababu kuzimu kule ni makazi na kuna maeneo maalum ya kufanyia ibada mbalimbali. Kwa hiyo kuzimu, ili mtu afike kuzimu moja kwa moja lazima awe mchawi, sio mwanga.
Na sio mwanga. Lazima awe kwenye daraja la tatu la uchawi ndo anaenda kule.
La tatu la uchawi naenda kule.
Kwa mara ya kwanza kati unafika kuzimu, uliona nini na kitu gani ulistaajabu kukiona ambacho duniani hakipo? Na ulijuaje kwamba huku ni kuzimu na si duniani?
Nilionyeshwa babu yangu ambaye mama yangu hamjui, nilionyeshwa
Wewe ulionyeshwa na ukathibitisha kweli huyu ni babu yangu.
kabisa, kwa sababu kuna kama ma TV makubwa hivi yani yamekaa, yani unaonyeshwa mambo hata ya miaka 70 yaliyopita, unashuhudiwa pale kwamba yule ndio Mungu. Kama yule ambaye anakuwa kule unamuita Lucifer.
Yupi sasa? Kwa ndo alikuja kwako kwa mara ya kwanza ukamuona.
Kwa sababu mimi nilikuwa na daraja la kufundisha, kwa hiyo ilikuwa lazima aje yule mwenyewe ni mkubwa, kwa sababu mimi nitakiwa nibaki kule kule kwa ajili ya mafundisho zaidi na watu wa kule. Kwa hiyo siku hiyo ndio amekuja na yani kama unavyoona malaika anavyoelezewa kwenye Biblia.
Akaja Lucifer kwa mara ya kwanza. Anaonekanaje?
Yani Lucifer hana mapembe.
Hana mapembe.
Kama vile nimeshangaa huku duniani watu wanasema shetani ana mapembe, lakini Lucifer hana mapembe, ana mavazi fulani hivi mazuri, na ukimwona hivi huwa kama unavyoona tu kitu kina cha thamani hivi, ila ikitokea machafuko ndio huwa anabadilika. Nitakuja baadaye huko mbele nielezee siku gani ambayo machafuko yalitokea.
Kwa hiyo hana mapembe, ni kama umbile lake ni kama binadamu au kama mnyama.
Kama binadamu tu hivi, yani alivyo kama mwanadamu tu hivi, lakini ana vitu ambavyo huwezi kumkaribia, ana nguvu fulani hivi ambayo ukimkaribia unazidiwa.
Ndo akasogea mbele yako pale kwa mara. Okay.
Kwa hiyo kuna eneo maalum ambayo anakuwa anakaa, na akifika mazingira huwa anabadilika kabisa.
Yanakuwaje?
Kwa sababu kuna ulinzi ambao unatokea pale, kila mlango siku hiyo una walinzi walioongezewa ziada.
Yeye akiwa anakuja.
Akiwa anakuja na akiwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ulinzi wake unakuwa ni mwingi zaidi kuliko hata ukiwa unaapishwa na viongozi wengine.
Kwa alivyofika wakakwambiaje kwa mara ya kwanza? Na ulikuwa peke yako au mlikuwa vijana wengi?
Nilipofika nilikuwa mimi ndo na nipo kwenye hicho kiapo, na niliambiwa kwamba yule ndio Mungu
Yule ndo Mungu, huyo Lucifer.
ambaye ndio kaumba mbingu na nchi.
Aise?
Kwa hiyo baada ya hapo, ili sasa kuthibitisha kwamba ndiye Mungu, ndio nikaanza kuoneshwa hayo matukio ya miaka hiyo ambayo mamangu wenyewe alikuwa hayajui. Kwa hiyo kule kuna sehemu kabisa maalum ya mawasiliano kabisa, yani ni chumba ambacho ni eneo kubwa limetengwa hapo, ni kwa ajili ya kuleta taarifa za watu wote duniani.
Aise?
Taarifa zao zinafika, wanayefuatiliwa kwa kamera. Nitakuja niwaambie mbele kamera zinakuwaje huku duniani. Wanayefuatiliwa kwa mfumo wa maginyi, sio majini, maginyi, kwa sababu majini na maginyi ni vitu viwili ambavyo tofauti.
Maginyi. Tutafika huko ukaonyeshwa hivyo vitu.
Kwa hiyo nikaanza kuoneshwa kwamba tukio mamangu akiwa mimba mpaka siku anazaliwa na mpaka kilichomuua babu yangu, vyote nimeoneshwa pale. Babu yako siku anatoka kule, tukio lilotokea ni hili hapa, ni uchawi wa kiti cha kukalia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilioneshwa kule, mvua inanyesha, jua linawaka, wamechanganya jua na mvua, wameuchanganya mwezi na jua, wamegeuza dunia chini juu, juu chini. Yaani vitu vingi ambavyo nimeonyeshwa kushuhudia kwamba huyu ndio nani? Ndio Mungu, ndio nikamsujudia.
Kwa ndo ukaamini kwamba huyu ni Mungu
Na baada ya hapo kila agizo ambalo nitakalopewa nilikuwa nalitekeleza kwa usahihi kabisa.
kwa sababu unamtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu.
Kwa hiyo kumbe wale watu ambao wanaingizwa kwenye uchawi wanachoaminishwa wao kwamba yule Lucifer ndo Mungu.
Ndio Mungu. Lakini nategemea una kitu gani. Sio kila mtu atamuona Lucifer. Wachawi wengi sana ambaye wao huko duniani hawamjui Lucifer anafananaje. Hawafahamu kabisa.
Baada ya hapo sasa, baada ya kumuona ukapewa maagizo. Agizo gani la kwanza ambalo ulipewa?
Kwanza ilikuwa ni ape kwa kinywa changu mwenyewe kwamba niko tayari kutekeleza kila agizo nitakalopewa, na lolote ambalo nitaamriwa kufanya, haijalishi nimeamriwa nimfanyie nani, yoyote niwe tayari. Kama vile ambavyo unaona pale labda madhabahuni wachawi wanavyotakiwa kutoka kwenye chama cha kichawi, lazima kwanza ukiri kutoka. Kwa sababu pale ni sijui kama watu wanawahi kuelewa, lakini anamaanisha ulivunja agano la kwanza ambalo uliliapa mwenyewe kwa kinywa chako, alafu hayo mafuta kwa ajili ya roho ambayo iko ndani yako.
Okay. Kwa hiyo na unavyohapo unakuwa kwenye mazingira gani? Unakuwa umevaa nini? Kuna vazi maalum na kuna kitu unashika?
Kuna vazi maalum la kuvalishwa ambalo mkiwa kule, vazi ambalo linawakilisha wakati uliokuwa nao, kwamba kipindi mlicho nacho. Kwa mfano mkiwa kwenye kuapa, mimi nilishatoa damu yangu tayari, kwa hiyo lazima kitambaa chekundu kiwe sehemu yangu pale. Lakini pia ilikuwa lazima niwe na kitambaa cheusi kwa sababu nilikuwa natakiwa nipate kofia mbili. Hii ilikuwa ni kofia ya kwanza ya uchawi na nimehitimu kule Morogoro. Baada ya kuhitimu nikapata kofia ya pili ya uganga. Kwa hiyo ilikuwa sharti nipate vitambaa vitatu, chekundu, cheupe na cheusi.
Chekundu, cheupe.
Na cheusi.
Tutarudi baadaye utuambie hivyo vitu, maana ya hizo rangi, maana tumezoea kuziona sana kwa waganga wa kienyeji. Kwa hiyo baada ya kuwapa pale, na damu ulitoaje? Ulijikata au ilikuwaje?
Kama uliwahi kuona kwenye WhatsApp ya kanisa, nilituma ile picha baada ya kutuma mafuta ya partnership. Ilikuwa baada ya partnership zikatoka huko mgongoni chale nyingi sana. Ndio nilikuwa nakatia huko na nyingine nikatolea hapa ili kupata ile taa ya kimataifa ambayo nikitembea inamulika. Sasa siwezi kuvua shati hapa, lakini kama ingekuwa inaruhusiwa ningetoa shati watu wakaona.
Tutaona baadaye tutakuruhusu.
Lakini hapa ninazo mpaka leo hazijafutika bado zile alama ambazo niliwahi kuweka. Za mgongoni tu kupitia ile mafuta ya partnership ndio zikatoka, lakini hii za hapa zipo mpaka sasa hivi.
Na walikuwa nakukata na nini?
Kuna kifaa maalum ambacho ukikatwa kiko kule, sio wembe huo huko duniani, ambacho ukishachanjwa ile damu inakuwa ni kidogo kwa mtazamo, lakini ni nyingi kwenye kile kifaa, kwa sababu ni kifaa baada hapo na chenyewe kitaunganisha na damu ya kile kifaa na damu yako. Kwa hiyo inazaliwa damu pale ya kutosha, ambayo baadaye inaenda kutolewa sehemu kama sehemu ya sadaka yako, ili upate ile nguvu ya kukaa kwenye hilo eneo la kutumika.
Na kuna maumivu unayapata.
Maumivu yapo, lakini maumivu yale ukiwa huku duniani huwezi kuyasikia.
Na wakati wa huko kule kuzimu, huku duniani umeacha nini?
Huku duniani unamwacha mtu ambaye anafanana na wewe, ambaye anafanana na mimi mwenyewe. Kama ambavyo unaona huku duniani wanadamu ni wachache. Huo ni ukweli.
Wanadamu ni wachache.
Wachache. Wengi wao ni kopi zao ndio wapo huku duniani.
Yaani sisi ngoja kwanza. Sisi wanadamu ni wachache, nyingi ni kopi. Original tuko wapi?
Original iko kuzimu.
Kwa nini?
Kwa sababu ya yale nini zile sadaka ambazo zinatolewa zingine hazichinjwi.
Kuna watu wanatolewa sadaka hawachinjwi.
Muda unakuwa bado, ila mtu anakuwa ameshamkamilisha taratibu zote, kwa ameshamkabidhi, wanasubiri tarehe ifikie, kama ni katikati ya mwaka au mwisho wa mwaka.
Na kuishi anaishi vizuri,
anaishi vizuri, anaishi kwenye hali ya utumwa. Na huku duniani anaonekana kama kawaida. Ni wale ambao kwa mfano ikitokea kifo cha ghafla na nini, ndio unakuta yale makopo ndio yanakuwa muda wenyewe kwa kuna yameisha, inabidi warudi kule kuzimu.
Nimeanza kuogopa pamoto sana. Mimi naomba tuishie hapa kwa leo. Hii ni sehemu ya kwanza, tukipata nafasi tutakaa tena na Daniel Chacha sehemu ya pili. Nimeanza kutetemeka kidogo, lakini namuomba Mungu anipe ujasiri ili tuendelee kuyasikia haya magumu na mazito ya ndugu yetu Daniel Chacha. Tumeishia sehemu ambayo amefanya kiapo sasa. Baada ya kiapo nini kilifuata? Alianza kufanya kazi na jukumu lake la kwanza lilikuwa ni lipi baada ya kuapa? Mimi ni Morris Kembo na huyu ni Daniel Chacha. Asante Manuel kwenye kamera na wengine wote ambao tuko nao pamoja. Tunaenda endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, share kwa ndugu jamaa na marafiki. Panapo majaliwa, sehemu inayofuata itakujia tena. Endelea kubaki hapo hapo. Naitwa Morris.